Ndio tusiwe tena na madeni kwenye mahospitali, ili tuwapatie uwezo wa kuprovide service ama kuhudumia Wakenya bila ya kulalamika ya kwamba wako na madeni. So hiyo ndio maneno ambayo tunataka tufanye kwa pamoja. Na mi naona nyinyi kama mko na wasiwasi. Mko na wasiwasi ya nini? Na haiwezi kurudi nyuma. Hii makelele ni kawaida. Ni kama kanisani, ukiwa kanisani kwaya ikiimba iko shida? Si ni part of the service, tunaendelea na kusongesha mbele. Wengine wanaongea in tongues pande hiyo, wengine wanaongea maneno mengine pande hiyo, lakini service inasonga mbele ama namna gani? So hivi ndivyo unajua, kama ningechagua barabara ya rahisi hakungekuwa na hii makelele. Kama ningechagua barabara ile ya kukaa tu hapo, hutaki kusuluhisha mambo ya kilimo, hutaki, because mimi nilisema we cannot continue subsidizing consumption. We must support production. Wale walikuwa wamezoea kukula pesa ya serikali huko kwa subsidies ya consumption ndio wananipigia makelele. Lakini the difference can be seen ya kwamba bei ya vyakula imeanza kuja chini because we are investing in the right place. We are supporting production. Mambo ya affordable housing ni mpango ambayo sisi wote tunakubaliana. Mambo ya UHC na hii mpango yetu yote ni kuhakikisha kwamba kuna usawa. Hii Kenya hatuwezi kuendelea kuwa ati ni nchi ya wachache kujivunia na wengi kuvumilia. Hapana. We have to carry everybody. Na ndio sababu program yetu ya affordable housing ni kuhakikisha kwamba mtu wa chini hata na yeye anaweza kununua nyumba. Program yetu ya chakula ni kuhakikisha kila Mkenya hata yule ako chini anaweza kulisha watoto wake. Program yetu ya hospitali kuhakikisha ya kwamba mtoto wa kila Mkenya hata yule ako kijiji mahali fulani kuna walimu wa kutosha kusomesha watoto wetu wote. Ya UHC ni kuhakikisha ya kwamba hata mwananchi hana kazi na hana uwezo, pia yeye anaweza kwenda hospitalini atibiwe, aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. That is the Kenya we are looking for. The Kenya of equity and equality, where every citizen can be proud to be a Kenyan. Not that a few of us are proud na wale wengine wanahangaika. So hiyo maneno tunasongesha kabisa na bidii tutaweka kabisa, kwa sababu failure is not an option. We must succeed as a nation. This is the time for Kenya to succeed. Hii maneno ingine yote ni kama tu ile safari ya kwenda kutoka huko, kutoka Misri kwenda Canaan. Watu walikuwa wanalalamika njiani, oh, sijui nini imetokea. Lakini tutafika hiyo hiyo mahali tunaenda, tutafika. So msikuwe na wasiwasi. Ndio mimi nauliza wananchi wote, nauliza viongozi wote, viongozi wa siasa, viongozi wa biashara, viongozi wa kanisa, jameni, tuungane. Hakuna haja ya ugomvi, hakuna haja ya mashindano. Sisi wote tukiwa viongozi, tupange vile tunaweza kupeleka Kenya mbele kwa pamoja. Ugomvi haina maana, mashindano haina maana. Sisi wote we have one country to serve. We have one people, the people of Kenya to serve. Let us see how we can work together. Unhealthy, negative competition, unnecessary confrontation. Let us work together as business leaders, as political leaders, as spiritual leaders and church leaders. Let us work together for the greater good of the Republic of Kenya. I want to request all of us to work together. Kenya is a great country. It is our duty and responsibility to make it greater. And we are going to work together because we have a common purpose and we have a common destination, and our aspiration is one. So tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja.
Siasa, watu wa siasa mingi ya bure. Tufanye kazi kwanza kwa hao wananchi. Mambo ya kura itapigwa 2027. Bado iko miaka 3. Sasa ukianza nduru ya siasa saa hii, si hapa katikati utaishiwa na sauti upotee. You know? So tupangane vile Kenya itasonga mbele. So I want to ask all of us leaders that we work together for the common good of the people of Kenya. The church and the state are partners in working for the people of Kenya. Let us make sure that that partnership is a partnership that has the common interest of the people of Kenya in all the engagements that we are engaged in. Nimesikia mwisho kabisa, nimeketi chini na hawa viongozi wetu wa kanisa pale, tumeongea mambo ya maendeleo ya sehemu hii, tumeongea mambo ya maendeleo ya kanisa. Kuna kanisa tulijenga huko Kipkelion ya Full Gospel, ime kidogo wanahitaji tukamilishe. Kuna kanisa tulijenga huko Bureti ambaye pia tunataka tukamilishe. Kuna kanisa ya AIC ya Kericho Town tumekubaliana vile tutaikamilisha. Tumekubaliana kuna kanisa hapa Mheshimiwa Kiriora alianzisha, nafikiri ya SDA, pia tumekubaliana vile tutakamilisha. Hizo makanisa yote tutashirikiana pamoja na nyinyi, na tumeweka taratibu ya vile tutazikamilisha hizo kanisa kwa matoleo yetu. Sisi tutatoa because, and we are going to give for the building of church and for God's work, because we are a product of giving ourselves. Our salvation is a product of giving. It is God who gave first. That is why we have the privilege to know Christ. That is why we believe in God, because God gave his only begotten Son so that today we can equally be saved. And because God gave, as an example, we are going to give in keeping so that the word of God can reach others who have not known God. And we are going to serve God through our giving. So we have absolutely no apologies to make as we give to God, because God gave first. And we understand the word of God enough to know that it is more blessed to give than to receive. And that is what we are going to do. So msikuwe na wasiwasi, tutajenga makanisa yetu, tutashirikiana katika kuendesha neno la Mungu mbele, kwa sababu mimi hasa nimejenga makanisa kwa miaka 30 and I have never lacked, because I know the secret of giving and I know what it does. Me as William Ruto, I am a product of giving, and therefore I know what I should do. Na nitafundisha wengine polepole. Unajua kuna watu wengine wanatoa kwa sababu ya siasa, kuna wengine wanatoa kwa sababu ya nini, wengine wanatoa kwa sababu ya mashindano. Lakini unajua neno la Mungu linasema hata hawa wanaotoa kwa mashindano, bora neno la Mungu linasonga mbele. Basi hiyo ni maneno mzuri sana, tunasongesha mbele. So mwisho kabisa nimesikia mambo yenu ya shule hii ya Kipsitet. Kaomwa ng'alek chekaomwa eng sukul yo. So wewe just hii primary school ukuje Monday, Tuesday nitakupatia milioni 5 ya hii shule. Alafu hiyo secondary school nitakusaidia milioni 10 ya secondary school. Otech as komie sikeng'alal eng tai yu. Maunoto? Otherwise, Mimi nawatakia heri, nawatakia baraka. Nataka niombe ndugu zangu viongozi wa Kericho. Oiso, okase biikab Kericho, ongen ole tupchosiek chuchuket chu, gavana ak seneta ak wajumbe ak MCAs, ko county ni neb Kericho ni ko county nebo gaa. Ongen ole ndakimwa asomune ng'echeret Nandi olin, ko kitasomune Kipsitet ini. Kiatinye choice actually asamune Kipsitet anan asamune Belgut Kipteremasin. Ko kamoche asom kandoichu. Kikikoshine kele kimoche ketech Kericho kobarait koek city. Maunoto? Ako kikekoshine kele mi mbaret eng yo nekekure Chelimo nekialete ongetil kidogo ketilchi biik chemi yotok yo che ki squatters. Ng'etyo kenam nin o nini kepangan koek town city nebo Kericho. Kikolecho MCAs ikikanyo yu 4 months ago, kolecho next week ketare kasinata. Bwana Speaker. Mamache atewerin eng mbele nebo bichu. Lakini amache asomin ak MCAs, please. Ak inye governor. Orwoch ak osich. Amache kabisa ngot kobeku wikisiek chu aeng'u ko kakokono report kole kakobek ng'alechata. Oiso.